Hali gani na karibu kwenye Mshikemshike Viwanjani. Yes, ikiwa leo ni Januari 18, 2020, mimi naitwa Ahmed Ali na moja kwa moja tuanze kwa kuangalia mchezo ambao umemalizika hivi punde wa Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara kati ya Azam FC dhidi ya Yanga, ambapo Azam wakibuka na ushindi wa goli 1-0, goli likifungwa na Ali Mtoni Sonso ambaye amejifunga mwenyewe. Na hapa namwalika mchambuzi wa Azam TV Ali Mayai Tembele atuambie tu nini shida ya Yanga kwa mechi hizi mbili ambazo amepoteza. Ali Mayai, karibu sana.
Yes. Asante sana bwana.
Yanga anapoteza kwa mara ya pili baada ya muda mrefu kupita. Yanga haijawahi kupoteza mara mbili mfululizo.
Mfululizo.
Kwa hili la Kagera Sugar na leo kwa Azam FC, Yanga ina shida gani kiujumla?
Shida ukiangalia kwamba imepoteza, lazima kwanza uangalie kwanza ilikuwa inakutana nani, kwa sababu imekutana na Kagera Sugar ikafunga bao 3. Leo imekutana na Azam imepoteza kwa bao 1-0. Ukiangalia katika mechi ya leo unaweza ukaona kwamba tofauti iliyokuwepo ni kwamba kwa kiwango fulani leo timu ilikuwa, ukiangalia Yanga jinsi ambavyo walikuwa wanacheza, walikuwa wanamiliki mpira na hata kwenye baada ya mechi kumalizika wao ndio wameonekana kumiliki mpira kwa kiwango kikubwa kuliko ni Azam. Lakini changamoto waliokuwa nayo ni ile ile ambayo wamekuwa nayo tangia msimu unaanza, kwamba safu ya ushambuliaji bado haijatolewa yani solution, kwa sababu wamiliki mpira lakini nafasi waliotengeneza ni chache, kitu ambacho kimewapelekea Azam kucheza objective football, mpira wa malengo, na hasa baada ya kufanikiwa kupata goli kipindi cha kwanza. Kwa hiyo hata approach alioingia nayo mwalimu Aristica Cioaba na kama alichozungumza wakati wa mahojiano kabla ya mechi kuanza kwamba anawaheshimu Yanga, kwa hiyo anacheza objective football kwa maana ya mpira wa malengo, na hata approach alioingia nayo ilikuwa inaonyesha hivyo kwamba pamoja na kwamba alikuwa ameweka midfielder wawili, holding midfielder yuko mmoja, lakini pia alikuwepo Sure Boy kama attacking midfielder, lakini muda mwingi alikuwa anashuka chini kwa ajili ya kusaidia kulinda kwenye sehemu ya kiungo ambayo ndio ilikuwa strength ya Yanga. Kwa hiyo ukiangalia approach ambayo aliingia nayo mwalimu wa Azam, of course amefanikiwa, kwa sababu baada ya kupata goli hata kama ndio amejifunga, lakini it's obvious objective imeshafanikiwa. Kwa hiyo walichoingia baadaye baada ya kupata goli wakaona kama hawezi kufunga kwa mpira mirefu ambayo Obrey Chola Chirwa ndio anatumika. Baadaye ikawa ni kuhakikisha tu kwamba wanalinda hilo goli moja walilopata, na at the end of the day wamefanikiwa.
Tukiliangalia vizuri hilo goli hapo, catching ambayo ameifanya Shikalo ilikuwa ni sahihi ama alikuwa anaweza kufanya zaidi kuokoa Yanga?
Shikalo. Kwa kawaida kazi kwanza ya goalkeeper ni kuzuia mpira usiingie golini. Hiyo ndo kazi. Kudaka ni jukumu tu la ziada ambalo watu wanalizungumza, lakini jukumu la goalkeeper ni kuhakikisha mpira uingie wavuni. Kwa hiyo mpira wa kwanza ulipokuja wa juu, sema alipopunch, hakupunch kwa nguvu kwenda mbali, kwa sababu katika hali ya kawaida alitakiwa au punch uende mbali, usiwe katika eneo lile la hatari, kutokana na advantage aliyokuwa nayo yeye, anatumia mkono na ule mpira ulikuwa unajua. Kwa hiyo umeona alivyopunch ule mpira, hiyo ni kosa la kwanza. Lakini kosa la pili likamkuta Ali Mtoni, naye alikuwa hajajiandaa kwamba atafanya nini ule mpira. Kwa hiyo ni makosa, ndio maana wanasema hiyo ni collective mistake, ni kosa la wote.
La kiujumla.
Ni kosa la kiujumla. Wa kwanza alifanya makosa ndio kupunch mpira kwa shuka karibu, lakini pia umekwenda kumgonga Ali Mtoni ambaye pia alikuwa hajajiandaa kwamba atafanya nini ule mpira. At the end of the day likatokea ile goli. Kwa hiyo ni kosa la ujumla la safu ya ulinzi.
Kwa mujibu wa Juma Abdul Jafari kwenye mahojiano ya mwisho hapa, inaonekana kitendo cha Yanga kubadilisha makocha watatu ndani ya miezi mitatu kama kinawaathiri hivi.
It's obvious, lazima kunapokuwa kunabadilika benchi la ufundi lazima kuna athari ya moja kwa moja ya performance kwa mchezaji, lakini pia na kwa timu, kwa sababu kila kocha huwa na falsafa zake, kwa sababu unajua unapopewa jukumu la ukocha kuanzia siku ya kwanza wewe unawajibika kwa matokeo 100%. Hata kama yule uliyomkuta ndio amekuwa na timu kwa miaka 10, lakini kitendo cha wewe tu kuwa ndio kocha mkuu maana yake ni kwamba unawajibika. Yule kocha msaidizi au yule benchi la ufundi wengine wanaokusaidia watakuwa wanakushauri, na hata kwenye ushauri sio lazima utekeleze kile ambacho amekushauri. Unaweza ukatekeleza kwa asilimia 20 au kwa asilimia 40, alafu asilimia 60 iliyobaki ni kile ambacho wewe umekiona. Kwa hiyo it's obvious mabadiliko ya benchi la ufundi yana athari kubwa, ndio sababu umeona hata leo katika mechi ya leo kumekuwa na mabadiliko ya wachezaji watano, watatu kwenye safu ya ulinzi na hawa wawili kwenye safu ya kiungo na ushambuliaji. Kwa hiyo yenyewe ni kiashiria ambacho kinaonyesha bado hakuna mwendelezo. Kwa hiyo bado wapo kwenye ile trial and error kwamba kujaribu.
Kwa ufupi Ali, kuna shida ya nidhamu Yanga. Mechi ya pili kadi mbili nyekundu, lakini pia mwalimu akionyeshwa kadi ya njano, na mechi iliyopita tulimwona pia akizozana na waamuzi. Kuna shida ya nidhamu Yanga Afrika.
Na ni moja kati ya vitu ambavyo ni viashiria ambavyo vinaonyesha, kwa sababu katika hali ya kawaida huwa kuna zile fouls ambazo ni justifiable, yani late Tackle. Kwa mfano mtu ukipewa two yellow, ya kwanza late tackle, ya pili late tackle, yani umekosea, labda wewe unakimbia na mpira, mimi nimekuja nataka kucheza ule mpira, bahati mbaya nimekosa ule mpira kutokana na speed yako, nikakugusa wewe, nikapewa yellow au nikacheza dangerous play, hiyo inaweza kuwa na justification. Lakini kadi nyekundu kama hii hapa ambayo Ali Mtoni anafanya ya kwenda ku retaliate, retaliation, kwamba tukio tena nje ya mpira, it's obvious ni kiashiria kibaya cha kutokuwa na nidhamu. Kwa hiyo ni kweli kwamba kwa matukio haya ambayo yanatokea kuna tatizo hilo kwamba kwenye benchi la ufundi, lakini pia inaonekana imeweza kwenye benchi la ufundi hadi ndani, na ndio sababu imekuwa ikitokea hayo.
Asante sana Ali Mayai, na nikutakie jioni njema au usiku mwema.
Usiku mwema sasa hizi, usiku.
Usiku mwema eh?
Ya, nashukuru sana.
Haya, uende nyumbani lakini.
Bado kuna mechi saa 5. Bado kuna mechi saa 5. Kwa hiyo bado nipo.
Sawa. Haya, na timu ya Alliance FC ya jijini Mwanza imejinasibu kuondoka na alama tatu kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Simba kwenye dimba la CCM Kirumba. Akizungumza na Azam Sports, ofisa habari wa Alliance Jackson Mwafulango amesema maandalizi ya timu yake yamekamilika na wanachosubiri ni kuandika historia mpya ya kuifunga Simba.
Mfumo wangu ni 4-3-3, mara zote nacheza 4-3-3 mpaka sasa.
Formation is 4-3-3. We always play 4-3-3 until now.
Tunacheza kwa haraka zaidi ya wengine, lakini kitu cha kwanza tunafanya mazoezi kwa muda mchache kwa sababu hakuna muda wa kutosha kufanya mazoezi.
Others go faster than others, but the fixed things that we try to train in the little time we have to train, because there's no much time to train for us. We only recover and recover, and then we play again.
Tunachofanya ni kuweka mwili sawa na kucheza tena kwa muda mchache tulionao.
So in the less time that we have.
Naam, huyo ni kocha wa Simba akizungumzia kuelekea mchezo huo wa kesho dhidi ya Alliance. Na sasa tukamsikilize afisa habari wa Alliance na yeye akizungumzia kwa upande wao kuelekea kwenye mechi hii.
Sisi tunaamini kwamba historia yetu na sisi itaandikwa. Huu ndio wakati wetu na sisi. Hii ni mwaka 2020. Kwa hiyo kila kitu lazima tukifanye kwa history. Huwezi kuifanya history kama hujaandika history. Kwa hiyo wao walifanya history, ndio naizungumza kwa hivi sasa tumekuwa wanyonge kwa sababu ya hiyo history. Lakini kama sisi tukiandika history, tutakapozungumza mara nyingine itaonekana Alliance kama mbabe kwa Simba katika mechi iliyopita. Nataka niseme kama Simba kijimwamba fai, sisi tutawashutify.
Kampuni ya Bakhresa Grain Milling Rwanda inayotengeneza unga wa ngano nchini Rwanda imesaini mkataba wa kudhamini timu tatu nchini humo, mbili zikiwa zinashiriki ligi kuu ya Rwanda ambazo ni APR FC na Kiyovu Sports na mabingwa wa ligi ya mpira wa kikapu nchini Rwanda Patriot Basket Club. APR wamesaini mkataba wa miaka 4 wenye thamani ya franga za Rwanda milioni 228. Kiyovu nayo imesaini mkataba wa miaka 4 wenye thamani ya faranga za Rwanda milioni 132, huku timu ya mpira ya kikapu ya Patriot imesaini mkataba wa thamani ya franga za Rwanda milioni 48. Taarifa zaidi na Gakuba Abdul Jabbar.
Wiki hii moja mwa makampuni ya Bakhresa Group, Bakhresa Grain Milling Rwanda, inayotengeneza unga wa ngano nchini Rwanda, imesaini mkataba wa kudhamini timu tatu. Mbili zinashiriki ligi kuu nchini Rwanda ambazo ni APR FC itakayopata udhamini wa thamani milioni 228 katika kipindi cha miaka 4. Timu kongwe Kiyovu Sports Club pia imesaini kandarasi ya miaka 4, mkataba ambao una thamani ya milioni 132. Vile vile Patriot Basketball Club, mabingwa wa ligi ya mpira wa kikapu nchini Rwanda, wamekuwa timu ya kwanza kusaini mkataba na Bakhresa Grain Milling Rwanda kwa miaka 2, kandarasi ambayo ina thamani ya milioni 48 faranga za Rwanda. Akizungumza na vyombo vya habari, msemaji wa Bakhresa Grain Milling Rwanda, Alhaji Kazimbaya Ndagano Farajala, alitaja sababu za kudhamini vilabu hivyo.
Sio kwa nini tumesign peke yake na APR na Kiyovu na Patriot, ndo mwanzo tu. Kwa hiyo tumeanza na APR, imefuatia Kiyovu na Patriot na bado safari inaendelea. Nia yetu ni nzuri tu, ni kusaini na club tofauti za kwenye sport tofauti ili tuwe pia na mchango wetu kwenye sport.
Alhaji Farajala pia amezungumzia kwa nini APR FC imepata mkataba unao thamani kubwa zaidi ya Kiyovu Sports Club.
APR mazungumzo yake na Azam yalikuwa namna yake, mazungumzo ya Azam na Kiyovu yalikuwa namna yake. La muhimu tu ni kwamba chochote kile tumekisainia ni makubaliano kati ya pande mbili.
Ikumbuke kwamba ni kwa mara ya kwanza APR FC kupata mdhamini tangu kuanza kushiriki katika ligi kuu nchini Rwanda.
miaka 25 iliyopita. Kiyovu Sports Club pia ni kwa mara ya kwanza kupata udhamini wa zaidi ya milioni 100 faranga za Rwanda. Nikiripoti kutoka jijini Kigali, Rwanda, mimi ni Gakuba Abdul Jabal, Azam TV.
Kocha wa timu ya Mbeya City Amri Saidi amesema timu yake haitashuka daraja kutokana na usajili wa dirisha dogo aliofanya kuwa umeongeza wachezaji wapya 8 kwenye kikosi chake, kitu ambacho kitasaidia timu yake kuimarika. Joseph Mpangala kutoka Iringa ana taarifa.
Akiongea na Azam Sports, kocha Amri Saidi amesema tayari wachezaji 8 wamekwisha sajiliwa, kilichobaki ni kucheza michezo ya kirafiki ili kuweza kuimarika.
Kwa hiyo muda huo wote nitatumia kuhakikisha kwamba naimarisha zaidi timu yangu kutoka hapa ilipo mpaka huko nitakapokwenda. Kwa hiyo mimi naamini timu yangu hii itacheza vizuri na itabaki kwenye ligi hii ambayo inashusha timu 6. Nina imani kubwa na wachezaji wangu ambao nitakaowabakiza na waliokuwepo, na nina imani kubwa na support ninayopata kwenye uongozi wa Mbeya City. Kwa hiyo wasio na mashaka waendelee kuisupport timu yao. Nina imani kabisa nitakapokuwa nimefanya mazoezi ya siku 20 na kupata mechi kama 2-3 za majaribio, Mbeya City itabadilika, sio Mbeya City ile watu walioizoea.
Wachezaji waliosajiliwa ni Faisal Mganga kutoka Namungo FC, Emmanuel Memba kutoka Mwadui FC, Said Kipanga kutoka Pamba FC, Roland Msonjo kutoka Africa Lyon, Ali Idi kutoka JKT Tanzania, Samir Ruhava kutoka Temeke Squad. Wengine ni Abasari Mchidiebere kutoka Al Hilal Sports na Rehani Kipingu kutoka KMC FC. Timu ya Mbeya City inashikilia nafasi ya tatu kutoka chini ikiwa na pointi 13 na tayari imecheza michezo 17 katika msimamo wa ligi kuu ya Vodacom VPL. Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Timu ya Singida United baada ya kufanya vizuri kwenye mchezo uliopita dhidi ya Ruvu Shooting, sasa wanajipanga kuhakikisha wanapata ushindi kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Yanga, mchezo ambao utapigwa kwenye dimba la Liti mkoani Singida. Taarifa zaidi na Emmanuel Amasi.
Viongozi wa timu ya Singida United wamesema kwa sasa timu yao iko vizuri kutokana na kuongezeka kwa baadhi ya wachezaji katika kipindi cha dirisha dogo la usajili, kitu ambacho kitasaidia kufanya vizuri kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Yanga.
Maboresho tuliyofanya nafikiri yatatusaidia kwa asilimia 90, kwa sababu tunaamini kabisa sisi kama benchi la ufundi tumejiridhisha na wachezaji hao. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba kwa kutumia wachezaji waliokuwepo na ambao tumewaongeza, basi kikosi chetu kimsingi kitakuwa kimeimarika kuhakikisha kwamba michezo iliyobaki ya Ligi Kuu Tanzania Bara basi tunaweza kufanya vizuri na timu kutoka katika nafasi za mwisho na kusogea nafasi ambazo kimsingi zitakuwa ni salama kwetu, kuhakikisha kwamba timu tunaibakisha katika ligi kuu kwa sababu tumeanza vibaya.
Mchezo wa Yanga sisi tumejipanga vizuri sana. Uzuri mchezo ule kwetu sisi tunahitaji pointi 3 muhimu ili tuweze kusogea. Na tuna uhakika kabisa kama mchezo ule kama tutacheza hapa nyumbani kwetu kama ilivyo kawaida hapa kwa Liti, tutakwenda kupata hizo pointi 3 kwa uhakika zaidi. Timu itakuwa ina hamasa, timu itakuwa mbele, inacheza mbele ya mashabiki wake.
Kwa upande wa wachezaji wa timu hiyo, wamesema kwa sasa morali iko juu kwenye timu yao, kitu ambacho kitasaidia kupata ushindi nyumbani watakapocheza dhidi ya Yanga.
Yanga ni timu kubwa tunaiheshimu, lakini kutokana na sisi jinsi tulivyo sasa hivi timu yetu ina morali, ina hamasa, ina wachezaji wazoefu, naamini mechi hiyo tutapata matokeo.
Ya Yanga ni kama mechi nyingine tu za kwenye ligi, ila kwa jina la Yanga, Yanga ni timu kubwa na heshima yao lazima uwape. Yaani kila timu naweza nikasema unaweza kuwa unawapa heshima yao, kwa sababu ni mchezo.
Singida United kwa sasa inashika nafasi ya 19 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kuanza ligi vibaya kwa kupata mfululizo wa matokeo mabaya kwenye michezo mingi iliyopita ya msimu huu.
Ikiwa imesalia saa chache timu ya taifa ya Tanzania ya wanawake chini ya umri wa miaka 20 kucheza dhidi ya timu ya taifa ya Uganda, mchezo wa kuwania tiketi ya kufuzu kushiriki mashindano ya kombe la dunia, mchezo ambao utapigwa kesho katika uwanja wa taifa jijini Dar es Salaam. Mwana michezo wetu Timzo Kalugira ametembelea kambi ya timu hiyo kujua maandalizi yao kuelekea mchezo huo.
Yes, hivi ndivyo hali halisi ya kambi ilivyo katika hoteli ya Tifani hapa jijini Dar es Salaam, ni katikati ya jiji. Hali imetulia, hivyo Wachezaji wako katika hali yenye utulivu bila bugdha, wanafuata taratibu zile ambazo wanaelekezwa na uongozi wao, kwa maana ya kwamba mara baada ya mazoezi utakiwa kupata chakula, na hivi wakati tukifika hapa ilikuwa ni muda wa lunch, tumekuta vijana tayari wamemaliza kula, hivyo kwa hivi sasa ni muda wa kwenda kupumzika na kuwaza kibarua cha kesho kuhakikisha kwamba taifa linasimama. Nyuso zao tu nikiziangalia zinanionyesha kwamba morali ipo. Hebu tuwageukie wao, yanayoonekana kwenye sura ndivyo yalivyo. Bibi, tuambie morali.
Morali ipo, tuna morali tangu jana, siku zote mpaka kesho ifikia, morali ipo.
Haya, unawasikia wenyewe, nimeona nipate fursa ya kuzungumza nao. Hebu tuambie mchezo wa kesho unautazamaje? Mnakutana jirani zenu Uganda, lakini nafikiri mmeshakutana katika pengine mechi nyingine.
Tumekutana nao ni wazuri. Wako vizuri na sisi pia tuko vizuri na tuna imani, ila kesho watotoka takatu.
Hebu mwambie, wahakikishie Watanzania kitu gani ambacho unaweza kumwambia Mtanzania na akavutiwa kuja uwanjani na kuamini kwamba atatoka kifua mbele kama ambavyo walifanya wadogo zenu wiki moja ambayo imepita.
Sisi waje tu kutupa support kwa nguvu, kwa kuwa sisi hatutowaangusha, tutapambana hadi tukatoka na ubingwa kwa siku ya kesho.
Haya, unawasikia wenyewe, lakini tuendelee kuwasikia.
Kesho tutapambana, tunahakikisha pointi 3 tunazipata.
Watanzania, ni ujumbe gani unaweza kuwaeleza kuelekea kwenye mchezo wa kesho, kwani tayari wengi wameshakuwa na imani kwamba soka la wanawake kila unapokwenda uwanjani hamjawahi kuwaangusha?
Kikubwa tu waweze kutuamini na waje watuangalie kitu gani tunafanya, niko tu.
Uko mlipo mnapokutana, kama sasa hivi tumekuta mmaliza kula lunch, baada ya hapo nini kinachoendelea?
Kikubwa ni kutiana morali kwamba mechi ni ngumu, tunahitajika tufanye hiki, tufanye hiki, yani tusitoke nje ya mchezo, tunazidi kutiana morali ili tufanye vizuri katika game ya kesho.
Uganda mmeshakutana nao, si ndio? Kuna mchezaji yote ambaye pengine unamhofia?
Wachezaji wote ni wazuri, ila kikubwa tu ni kupambana na kuonyesha uwezo jinsi gani tunaweza kupambana nao.
Pengine kocha mnapokutana naye, lakini mbali na kocha kuna benchi hilo hilo la ufundi, lakini kuna meneja hivi kama pale Fatuma, nini anavyojaribu kuwaeleza kwa hivi sasa dakika hizi za lala salama? Maana kesho hutakuwepo tena, muda ni kuamka na kuangalia afya njema.
Anatuelekeza tu jinsi ya kupambana siku ya kesho, tuwe tulale mapema, tujitunze hivyo yani. Yeah.
Hali ya hewa pengine tuliona wenzetu wale waliopita Burundi walalamikia uwanja kwamba ulikuwa ni mkubwa. Kwenu ninyi hamjauzoea sana pengine ule uwanja wa Taifa. Unahisi kwamba inaweza ikawapa tatizo?
Kwetu haiwezi kutupa tatizo kwa sababu tupo vizuri, tupo fiti, tuna pumzi za kutosha na tunaweza kupambana na kesho tutachukua ubingwa.
Haya, hayo si maneno yangu, kama nilivyokuambia kwamba sura zenyewe zilikuwa zikituonyesha kitu fulani, lakini tukasema tuwasikie wenyewe. Umesikia kutoka kwa wachezaji wenyewe chini ya umri wa miaka 20 wakijiandaa kwa ajili ya hilo kombe la dunia kukutana na timu ya Uganda kesho. Jitokeze katika uwanja wa Taifa kuhakikisha kwamba timu hii inaweza kushangiliwa, na hakika soka la wanawake limepanda juu na hawajawahi kuwaangusha Watanzania. Hata wewe basi ambaye utabaki nyumbani kuangalia kwenye runinga yako, basi naamini utamaliza dakika 90 ukiwa mwenye furaha. Kutoka basi katika kambi hii ya timu ya wanawake chini ya umri wa miaka 20, langu jina Sports Lady Timzo Karugira wa Azam Sports.
Kwa upande wa timu ya taifa ya Uganda chini ya umri wa miaka 20 imetamba kufanya vizuri kwenye mchezo wa kesho watakaocheza dhidi ya timu ya taifa ya Tanzania. Ramadhani Ngora anakuja na taarifa zaidi.
Uwanja wa Taifa hapa Dar es Salaam, ambapo muda mfupi tu uliomalizika timu ya taifa ya Uganda ya wanawake chini ya umri wa miaka 20 ilikuwa ikijiandaa hapa ikifanya mazoezi yake ya mwisho kuelekea mchezo wake wa raundi ya awali kufuzu kombe la dunia kwa wanawake kwa maana ya chini ya umri wa miaka 20, ambapo kesho itakuwa ikicheza dhidi ya timu ya taifa ya Tanzania ya wanawake kwa umri huo. Uganda wamekuwa wakijiandaa hapa leo hii na nina kocha wa timu ya taifa ya Uganda Mbekeka Oliver. Yeye nitataka kujua kwamba timu yake imejiandaa kiasi gani. You have just done your final preparations. How ready are you to face Tanzanian team tomorrow?
The team is in good shape. We are ready for the game tomorrow against Tanzania, and we expect a win. You know, we believe in God, and God, He does not shame people. So I think And I'm sure and I trust in God, we are going to win.
You have met Tanzanian team several times. To what extent you know your opponents?
Yes. First of all, I believe in my players. They are well technically good. Though Tanzanians, they are a little bit faster, but not technically good. Uganda is the best of players, and with knowledge and understanding wisdom of football. So we are ready to go on.
How comfortable are they to meet their opponents tomorrow?
Any player who can control and dribble someone, she's comfortable. Any player who is intelligent is comfortable. So I have many individual ability players on the pitch.
Will you be having any player to watch, to keep an extra eye on her so that you can be safe tomorrow?
All players are key players. Just watch on the game.
Naam, huyo ni kocha Mbekeka Oliver wa timu ya taifa ya Uganda ya wanawake chini ya umri wa miaka 20 akizungumza hayo kwamba kikosi chake kiko tayari na anawajua timu ya taifa ya Tanzania kwa maana kwamba wamekutana mara kadhaa, hivyo hawana shaka kabisa na vijana wake wako tayari kuwakabili Tanzania hapo kesho katika uwanja huu huu wa taifa hapa Dar es Salaam majira ya saa 10 jioni. Kumbuka kwamba ni raundi ya awali kufuzu kombe la dunia kwa wanawake chini ya umri wa miaka 20. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda kutoka hapo uwanja wa taifa Dar es Salaam, Azam Sports.
Timu ya Mashujaa FC ya mkoani Kigoma kwa mara nyingine imeshindwa kutamba katika uwanja wake wa nyumbani wa Lake Tanganyika katika mchezo wa ligi daraja la kwanza kufuatia kutoa sare ya kufungana mabao 2-2 na Geita Gold FC. Mchezo huo ambao ulikuwa mgumu kwa timu zote ambazo zilikuwa zikiwania alama tatu ili ziweze kukaa kwenye nafasi nzuri katika msimamo wa ligi, lakini kila moja iliambulia alama moja kwenye mchezo huo. Mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo, makocha wa timu zote mbili walieleza hali ya mchezo ilivyokuwa.
Matokeo katika mechi hii yametuweka katika hali mbaya, kwa sababu sisi matarajio yetu ilikuwa ni kupata matokeo ili tuweze kusonga mbele. Sasa tulienda kujiandaa mechi iliyofuata iliyopita ile tulifungwa, na mechi hii hapa tumetoa draw. Ina maana yale makosa tulienda kuyafanyia kazi, wachezaji wameshindwa kuyashika kichwani na kuja kuya apply uwanjani. That is why tumepoteza game.
Tumepata matokeo ya sare. Tulitaraji kupata tushinde, lakini mazingira hayakuweza kuturuhusu na ndio hivyo tumeweza kupata goli. Baadaye wenzetu wakaja tukakomboa, baadaye tukaongeza goli la pili. Lakini bahati mbaya mwamuzi ameamuru kwamba penalty ambayo kifupi haikuwa penalty ya haki, lakini yeye ameamua kwamba penalty wamekomboa, lakini baadaye sisi tumepata nafasi nyingine tukashika penalty, refa anaacha. Lakini kikubwa tunashukuru kwamba tuko mechi away lakini hatujapoteza. Kwa hiyo tunakwenda kujipanga vizuri zaidi hizi mechi zinazobakia za mbele tuhakikishe tunapata matokeo mazuri.
Taarifa hiyo ya ligi daraja la kwanza inatufikisha tamati ya Mshikemshike Viwanjani kwa siku ya leo. Mimi naitwa Ahmed Ali, tukutane tena kesho muda na wakati kama huu. Kwa heri.